Na sasa tazamia hili ambapo wakazi wa Maisha Masha na Pangani, eneo bunge la Lamu Magharibi, wanaitaka idara ya usalama kupeleka maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Pangani. Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Collins Okutoto, licha ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho zaidi ya mwaka mmoja uliopita, bado wanalazimika kutafuta huduma kutoka kituo cha polisi cha Witu kilichoko zaidi ya kilomita 10. Aidha, wameelezea kuwa wanahofia usalama wa maeneo hayo yanayopakana na msitu wa Buffer Zone unaopakana na msitu wa Boni unaoaminika kuwa maficho ya wahalifu wa kundi haramu la Al-Shabaab.
Kuna kituo cha polisi kiko hapa karibu cha Old Town hapa Pangani Police Station. Tungeomba hii polisi isikuwe tu like white elephant pale, waifanyie kitu angaa wa implement masikari wakuja wakae hapo, na issue zetu za hapa tuzipeleke hapa karibu. Wananchi wameshindwa kutoka hapa mpaka Witu ni kilomita karibu 10, na mwananchi akilipia boda mpaka pale ni 300 kuenda 300 kurudi. Unapata mtu amepata shida, ako na kesi inamlemea hata kwenda kwa ni shida. Sasa hawaendi kwa maana akienda huko process ya kwenda na kurudi tayari ni gharama na maisha iko juu.
Usalama wetu umedhurika kwa sababu hatuna security kamili, sababu hata tuna polisi yetu hapa tumejengewa karibu, lakini kwa wakati wa sasa bado hakuja kuwekwa askari.
Sasa hichi kituo cha polisi kimekuja kweli, kimeandikwa ni picha tu. Twaomba hiyo serikali ilete askari pale. Serikali ifanye nini? Ituletee walinzi. Sisi hapa basi mtu mmoja ambaye anatulinda sisi ni mmoja tu, yule askari mmoja tu anatusaidia. Sasa huyu mmoja atatusaidia, umwite kule atatusaidia nini?
Wakili.